TV. The Sound.
Namna fulani hivi.
Of course bwana, sisi leo hii ndio tumeingia hivyo.
Yeah.
Popo, ukisikiliza popo bwana, ni mida fulani hivi ya usiku, ule usiku wa manane na vitu kaa hizo.
Kwani kuna kuwaga na melody fulani hivi mtu akikwambia popo, kuna popo yule wa usiku yule anayepaa.
Ehe. Yeah.
Alafu popo mwingine ni upi huyu?
Yule wa palilalila.
Ah, kumbe palilalila. Ah.
Afu nakuja
Saa haina no.
Of course bwana, leo hii ikiwa ni Wednesday ya tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2025. Sisi tumeanza hivyo na ngoma fulani hivi ambayo haifanyi utoke jasho sana wala haikufanyi uwe umepoa sana.
Yeah. Reggae fulani hivi yani, mdundo.
Yeah, yani
Unamkumbuka nani yule jamaa kitambo sana?
yupi tena? Uh-huh. Bob Marley.
Nani? Yeah, Bob Marley.
Yeah.
Kuna namna fulani hivi ukisikia vile midundo unajua amerudi tena nini?
Yeah. Of course bwana, hiyo sio sasa Bob Marley. Hiyo ni kutoka kwa Bob Marley mpaka Tanzania, na tunaungana na mwanadada Lady Jaydee ambao wengine wanaweza kumuita kama Commando Jide, lakini pia wengine wanamuita Queen of Bongo Flava.
Yeah. Yeah.
Miaka 25 sio mchezo ya Bongo Flava.
By the yeah, sure. Miaka 25, miaka fulani hivi ya mtu mzima sasa hivi.
Yeah. Mtu mzima, yeah. Mtoto fulani hivi aliyezaliwa mwaka 2000.
2000. 2000 na ngapi?
Yeah. 2000.
2000 kamili. Yeah.
Kwa hiyo kwenye kiwanda cha burudani Jide mziki wake ni kama mtoto wa 2000 hivi.
Yeah.
Ndio maana uko na ladha nzuri sana.
Hajawahi kupotea kwenye game, yani everyday anajaribu kutuweka, yani kuna namna tulikuwa tunaamini kwamba kwa sababu amekuja kina fulani na fulani, it means kwamba kina wale kina nani wale tunawasahau nini, lakini kuna namna bana wale ambao
Yes. Yes. Jide, yeah, kina Mwasiti. Ni siku ambayo Jide Lady Jaydee atakuwa na usiku wake ule wa Silver. Tumeona ilianza jijini Dar es Salaam wiki iliyopita.
Yeah. Sure.
Amefanya vitu vingi sana ikiwemo uzinduzi wa kitabu, lakini this time around akaona no, isiishie tu Dar es Salaam bwana, pia tunaenda kwenye mji, yeah, mji mkuu, yeah.
Mji ambao unasemekana kwamba una machachari mingi, yani ukijichanganya unaambiwa
Of course bwana, weekend hii siku ya tarehe 20 mwezi wa 6 Jide anadondoka.
Yeah.
Sio kwamba anadondoka hiyo tarehe 20. Good news ni kwamba Jide ameshadondoka na sasa hivi bwana yupo Dodoma Tanzania.
Yeah. Yupo Dodoma.
Kwa wale wote ambao mnatembelea mitandao mbalimbali ya Jide, nadhani siku ya jana mliweza kuona akiwa na mnyama TID. Waliweza kuonyesha TID anatukaribisha, anasema yo, Jide ameshadondoka, wakawa wanaimba nyimbo fulani hivi kutupa ladha ambayo tutaweza kuiona tarehe 20 mwezi wa 6.
Yeah. Sure.
Yeah, lakini pia ukiachia mbali vitu vyote hiyo burudani bwana ni kwa shilingi 20,000 tiketi yako ya regular, lakini pia ile tiketi ya VIP kwa shilingi 50,000, lakini kubwa zaidi VVIP wanaitwa wale very very important person.
Yeah. Very, very important. Ila
Yeah, wanalipa shilingi 100,000.
sasa kwenye VIP unajua ukimwambia mtu VIP anakuwa anaona VIP wewe ina maana tu ndogo ndogo.
Okay. Yeah.
Sasa ukikaa VIP unajua kuna namna fulani hivi unakuwa una enjoy. Cha kwanza unakuwa unamuona Lady Jaydee face to face, alafu karibu kabisa.
Yes.
Sasa kwa wewe ambaye unatamani kukaa regular, da. Ila anyway
Lakini sio mbaya, si unajua kila mtu na mfuko wake.
tutakaa wote regular.
Of course bwana, regular utakaa na Alan. Mimi bwana, mimi nitakuwa kwenye VVIP fulani hivi kwa sababu mfuko si una, yeah, umeshasoma.
Mfuko unasoma.
Yeah, so bwana, mambo yote utayapata usiku wa tarehe 20 mwezi wa 6 pale Royal Village. So wewe mkazi wa Dodoma sio mbaya kusogea pale. And good news ni kwamba Sky International TV tutakuwepo pale kuangazia mambo yote ambayo yana trend kwenye usiku ule, kuanzia red carpet mpaka ndani, nini ambacho kita happen na vitu kaa hivyo.
Yeah. Yeah. Kuna namna fulani hivi wewe ambaye utakuwa huko mkoani labda ulitamani sana kufika lakini ukaona da, kiukweli bana kutoka mpaka huku mpaka kule ni kama utashindwa.
Yeah. Okay. Yeah.
Sisi tunakualika bana, utakuwa unatazama kwenye TV yako live kwenye kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Tu pale unakuwa na una imagine okay.
Yeah.
Lakini tiketi ununue kama kawaida.
Of course, sawa, mambo yatakuwa mengi sana, lakini kwa kuwa muda pia sio rafiki, kwa sababu masaa mawili bwana, sio muda mrefu sana. Nikwambie tu kwamba hii ni The Sound ya Sky International TV, it's Gather Golden Queen Montana, lakini pia niko na walikuwa hawajakusikia official Bango.
It's your boy Official Bango. Yeah. It's official Bango. Bango. Sasa mikao fulani hivi.
Bwana, niko na yeah.
Unajua ukiitwa official afu pale kuna bango.
Yes.
Unajua kuna maana fulani eh? Bango mimi ni kioo cha jamii.
Yes.
Kwa hiyo bango. Wewe weka tu bango utakuwa umemaliza.
Bango na kioo. Bwana, ukiweka bango utakuwa umemaliza na utakuwa umetisha sana. Lakini pia nikwambie tu kwamba hapa unatupata Sky International TV. Of course, nikwambie tu kwamba maneno mengi tunayoongea, lakini pia ule usiku wa tarehe 20 mwezi wa 6 wa Jide, tutakuweka live, lakini wanaotufanya tuwe live si wengine bali ni Yes, wakiwa na Iyula Malaika Sekondari.
Yo, Sky TV. You got it. Yeah.
Hawa hapo wana nini cha kutuambia leo hii? Then tukirudi tunaenda direct kwenye trending buzz.
The Sound. Sky TV.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Sky TV.
Oh, hey, Nimepatwa baridi nahitaji joto, natafuta waridi, fundi wa penzi moto, aniachishe ufisadi wa mapenzi utoto. Baby nitampenda sana, nitampenda sana, usitojali ana umri gani, nitachojali kama na penzi la kweli kwangu, usitojali ni sampuli gani, nitachojali lake penzi liwe kweli kweli. Oh my darling, my sweetie potato, siremo is no sacredito, you're my shito shito. Oh baby umenikamata, nitaongea kitu gani? Mwili umenyong'onyea, nikuvalishe vazi gani? Utameremeta baby, nikupeleke nchi gani? Utatamba utaenjoy. Najijua kama mimi ni mchafu kwenye mahaba, nikishazama kutoka hoi,
Watu wengi wamekuwa wakiwa wanamsifia Jay Melody kwa kuandika nyimbo za mahaba, lakini pia Mbosso Khan kuandika nyimbo za mahaba, lakini huwa wanamsahau sana kumtaja Foby. Foby akiwa ni miongoni mwa msanii pia naye kwenye kuandika nyimbo za mahaba waga yuko vizuri sana.
Yeah.
Kama hiyo hapo ngoma ambayo umetoka kuisikiliza, Mi Alma, miongoni mwa nyimbo kali kabisa ya mahaba ambayo imetoka miezi 5 hivi iliyopita, sio mbali sana.
Yeah. Sio mbali sana, lakini one of the best track ambayo ukisikiliza unajua kuna namna fulani hivi.
Ehe.
Licha ya kwamba watu wamekuwa wakiweka kwamba kina Mbosso ndo wanajua kuandika sijui na nini, lakini Harmonize, by then Harmonize pia ana nafasi yake tukiachana na kina Mbosso.
Kuandika, yes. Sasa hivi Harmonize, yep.
Unajua kuna utofauti, kuna ambao anajua kuandika mapenzi na kuna ambaye anajua kuandika stories. Kwenye issue ya stories kuna wengine ambao wana fit, kuna sisi ambao tunawajua sasa.
Yes. Kina nyie sasa.
Kina sisi tunawajua wanao fit.
Okay?
Lakini hata mi pia na fit.
Unafiti kuandika?
Usinione hivi. Mi pia ni msanii. Mi naimba mi naimba.
Bango. Bango. Anyways, bwana Bango naye amekwambia anaimba, lakini ukimzungumzia Foby kama tulivyokuwa tunajua wiki hii tuliweza kumsikia Billnass aliongelea kuhusiana na depression ya mziki, lakini pia siku baadaye mbele tukaona Nuhu Mziwanda akimuomba Diamond Platnumz kumsaidia, akaja zaidi mpaka kwa Mama Simba, Simba la Madangote, kwamba naomba umwambie Simba aweze kunisaidia na mimi kwa namna fulani hivi.
Yeah. Sure. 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 Mwambie mwana. By then speaking of Nuhu ameamua kujishusha brand bana.
Yes, kujishusha brand according to wewe sasa.
Yeah, ile ni kujishusha according to me, amejishusha brand kwa sababu pale yale masuala yale usingekuwa unalalamika sasa mpaka sisi kwenye social media tuanze kuona kwamba unajua hata sasa hivi usimtangazie mtu shida.
Yeah. How? Yeah. Yep. Shida zako.
Yeah, sio kila mtu lazima ajue shida zako.
Yeah.
Sometimes kuna watu ambao unaweza ukawafuata private ukamwambia bana, yeah, and mi napenda kitu ambacho Chino alimjibu akamwambia, "Oh, njoo studio acha."
Yeah. Acha kulalamika. Yeah.
Pale asingetakiwa kufanya vile, angetakiwa ku stand on his lane bana, mfuate mtu private, mwambie kuna hivi na hivi na hivi na hivi, angalau kuna namna utakuwa amekupush ama amekusaidia umetoka kwenye namna moja kwenda nyingine. Lakini ku stand on the social medias na kuanza kusema kwamba unajua brother zangu Mondi
Kwamba wewe huwezi hayo mambo, sio?
mi siwezi.
Yeah, huwezi pia ukajua kwamba huenda kuna namna ambayo alimfuata Mondi, lakini kuna ugumu fulani hivi ambao aliupata. Sidhani kwamba ndio mara yake ya kwanza tu from nowhere kutoka huko na madepression yake na kuanza kuandika hizo mbishe.
Lakini speaking of no, unajua kuna namna fulani hivi anafeli.
Okay. Yeah.
Hata kama ulinifuata mwenyewe, unajua mi siwezi, sawa, sasa hivi naweza nikakukatia.
Yeah. Yeah.
Ukija baadaye nitakukatia sawa, lakini mara ya tatu I'll just think huyu mtu atakuwa na nini, ana kitu gani ambacho naweza nikamsaidia au kitu gani ambacho naweza nikakifanya huyu labda akaona nimemsaidia.
Yeah.
Lakini ukisema kwamba eti twende tu hivi hivi kwamba leo nakucheki wewe baadaye namcheki bi mkubwa, sio deal.
Okay. Yes. Sio deal. Yes.
Njoo studio tukae tuongee, yakishindikana kuna ma undergrounds wengi ambao wanafanya vizuri.
Yeah.
Sio lazima mcheki Simba ndo amwambie, kwani akimcheki Simba ndo kwamba Simba akimpa collab atafanikiwa?
Yeah. Yes. Tunaona sasa hivi collaboration.
Haiwezekani. Sio lazima. Lakini kuna mtu pia ambaye yuko chini ambaye anaweza kafanya naye kazi akampush from one place to another.
Yeah. Yeah. Okay. Yes, sasa hayo ni maoni ya kwake Bango, lakini pia ukizungumzia Foby bwana, miongoni mwa maoni au ushauri ambao aliutoa bwana, yeye akadondosha direct kwa BASATA. Na yeye tu wa kubase kwa Nuhu, alibase kwa watu wote ambao wanapitia depression na vitu kama hizo. So aliona kuna namna fulani hivi BASATA waingilie kati, kwa sababu anaamini kwamba BASATA ndio baraza la sanaa Tanzania. So yeah, wakiingilia kati mambo yatakuwa vizuri na vitu kama hizo.
Walezi.
So sijajua kwamba BASATA kweli kila namna waingilie, yani kila kinachotokea kweli kuhusiana na wasanii, yani wao waingilie kwa sababu ndio baraza la sanaa Tanzania.
Pagumu hapo unajua. Pagumu.
Yes, bwana pagumu kweli kweli, lakini kama unavyojua kwamba hii tumerudi tena na sasa hivi bwana tunaenda kwenye trending buzz, stori zote ambazo zina trend ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, stori zote za mastaa wakali wakiwemo movie, muziki and stuff of that.
Buzz. Yeah. Yeah. Zile red carpets fulani hivi zilizopitwa zinakuwa pia zinahusishwa humu ndani.
Sasa yeah,
Kikubwa tu Ni hapa hapa chimbo, si ndio hili?
Yeah.
The sound.
Yes, lakini pia kabla hatujapata hizo story bwana Bango, huaga tunakuwa na swali la siku.
Unafeli wapi kijana? Yeah.
Sasa leo hii mimi sitauliza swali kwa sababu mwenye swali lake la kutuswalika bwana ni official Bango. Leo uko na swali gani kwa siku hii ya leo?
Kwa unaamua kuniuzia sasa.
No, leo ndo uko nalo hilo swali sasa.
Sawa bana. Okay, leo bana kwenye topic of the day bana kuna swali moja ambalo natamani sana kuliuliza na of course sio kutamani, natamani niliweke wazi sasa kwanza sasa hivi.
Yeah. Okay.
Hivi ni kiasi gani cha fedha ambazo ushawahi kumpatia mpenzi wako ama mchumba wako? Iwe ni kwa mfumo tu wa zawadi, Unajua ni kiasi gani?
Yeah.
Unaweza ukashare na sisi kupitia namba za simu ambazo zinapita hapo chini ya screen yako.
Okay.
Alafu baadaye pia taruhusu pia simu mbili au tatu kwa ajili ya kusikia kiasi gani.
Yeah. Yeah. Kusikia kwamba iko vipi nini?
Hivi kiasi gani cha fedha ushawahi kumpa mpenzi wako?
Pa, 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 ya, ya.
Oh, twende.
Ah. Hu, hu, hu.
Au mtajua kwenye red carpet weekend hii.
Utajua kwenye red carpet of course.
Sawa.
Yes. Bwana, mimi bwana leo hii naomba hebu kwanza kidogo unipumzishe kwenye hiyo.
Yes.
Nitake kusikia kwako. Wewe ni kiasi gani cha pesa ambacho unaweza ukampa bebe mama pale?
Labda anyway, my baby anajua nampaga shilingi ngapi, ila asije akatuma message kwa kusema kwamba namtumia shilingi ngapi.
Ehe. Aha. Ehe.
But sounds like kila wiki hivi unamtumia kitu kama 50 hivi. Unajua vitu vidogo vidogo tu hivyo.
Huu. Bango kwamba lakini sio mbaya.
Pesa mingi. Si pesa nyingi.
Bango unasema pesa nyingi. Jana mtu kaja hapa anakuambia kwa mwezi milioni 10.
Sasa wewe. Anyway, speaking of kiasi cha fedha ambazo ninaweza nikampa mpenzi wangu.
Yeah.
Ikizidi sana kulingana na kikao cha wanaume tulichokuwa tumekijadili last time.
Ehe. Ehe. Yeah, ni cha Dodoma au Tanzania nzima? Iko kikao chenu Tanzania nzima.
Kikao cha wanaume. Kikao cha wanaume. Wanaume msinikatae.
Ehe, ehe.
Tulikubaliana kwamba kutoa mwisho wa kiasi cha fedha kutoa ni 1000 kwa ajili ya vocha.
Huu.
Au vipi? Sasa hicho ni kikao chetu tulijadili wanaume kwamba tulijadili wanaume tukafikiria kwamba hivi ni kiasi gani cha fedha ambacho kimpa mpenzi angalau kinaweza kika sound poa.
Wewe ndio kiasi chako ambacho uko nacho unaweza ni wewe sasa. Yeah. Kwamba yeah.
Mshikaji mmoja akasema, unajua kuna wale washikaji ambao wanaonekana sana waga ndo vichwa vya familia. Mfano kwetu sisi kule Arusha, mwisho wa mwaka ile kuna mtu akisimama akitoa point anaonekana yes this huyu mwamba.
Ehe. Yeah. Ehe. Ehe.
Ila kuna kwa hiyo wenzetu na sisi bana, ukisimama pale mkaa chini kwanza au anakuagiza uende ukachukue maji mletee babu.
Ndio nimekupa. Of course bwana, yes, mambo tuko nayo mengi lakini bwana kwa sababu pia nayo time haiko rafiki na sisi, so tunaenda direct kwenye trending buzz and today bwana, kwenye story ambazo zimeweza kutrend hapa Tanzania bwana, tunaanza na story ya Baba Levo.
Yeah. Sure. Hey. Hey, hey. Huyu mwana huyu.
Baba Levo bwana ameweza amemwonya Mwijaku kuja kumshambulia Ndaro. Unajua siku ya jana pia imetrendi, kuna baadhi ya picha ambayo ilikuwa inamuonyesha namna fulani vipi hivi Mwijaku aliweza kuiposti Ndaro, na hii yote ni baada ya kwenda kwenye event mbalimbali ikiwemo event ya Mbosso na Mwijaku kusema kwamba yo wachekeshaji kwa namna moja ama nyingine mlivyoingia mule kwenye ile party mmefanya kama vile sisi wasanii tukose siti.
Ila unajua
Kwa hiyo yeye alikuwa anaona kwamba wachekeshaji wasingeingia mule.
Unajua
Sasa bwana,
kwani Baba Levo ni msanii au ni presenter?
no, Mwijaku ndo ameongea hivyo.
I mean Mwijaku ya.
Yes, yeah.
Ni msanii au
Mwijaku ni presenter of course, yes.
ni presenter? But then kama ni presenter afu analalamika kwamba siti yake haipo.
Lakini pia yeah.
Sasa uwaga tushazoea kwamba waandishi wa habari ni watu ambao wanasimama all the time.
Uh-huh.
So alikuwa na haki ya kusimama, lakini all in all bana, kusema kwamba unataka uwatoe ma comedians waache kwenda kwenye hizi issues na nini, unakuwa unazingua.
Yeah.
Because comedian kama comedian ana watu wake unajua behind ambao wanambeba yeye.
Okay.
Sasa ukija kumwambia kwamba usiende kwenye show au usiende kwa mtu fulani, what if na yeye akija siku anazindua kitu chake afu anakualika afu mtu anachunia.
Anachunia, yes, inakuwa mbaya sana.
Kwa hiyo kuna namna fulani hivi naona kama Comedians wana haki pia na wao kuhudhuria kwenye nani zao.
Yeah. Yeah. Yes, sasa Yeah.
And of course Baba Levo naye, Baba Levo, kuna namna fulani hivi mi unajua Baba Levo napendaga sana kumfuatilia kwa sababu ya content zake. Actually amekuwa na content ambazo sometimes unaweza ukaziangalia ukasema, "This person."
Yeah.
Of course ile anavyosema kwamba anavyomwambia kwamba Mwijaku oa usinitukania, unajua ana jambo behind.
Yeah. Of course, yani kwa kitu ambacho ameongea Baba Levo baada ya kusema ile kauli, Ndaro bwana aliweza kumtengeneza kwa namna fulani hivi, unajua ile mashujaa ile blog yao wanavyowekaga. Sasa naye akamweka namna fulani hivi Mwijaku ana shepu.
Yeah.
Unajua Ndaro pia ndo ameweza kupost. Sasa baada ya kuposti kile ndio Baba Levo akaja akamwambia, yo Mwijaku bwana, naomba namna fulani hivi usimshambulie huyu dogo, kwa sababu pia mama yake mimi namtegemea sana kwenye kunipigia kura na vitu kama hivyo.
Kuna ila nimekuja kugundua kwamba kuna kipindi kikifika there is a person ambaye kuna mtu ambaye hataki hata mtu fulani aguswe, unajua.
Yeah. Okay.
Kwa mfano kama hapo, yani wewe imagine, just imagine wewe aliyesemwa ni mtu mwingine lakini amepelekwa kwenye mada nyingine.
Yeah. Lakini si tunajua kwamba hawa ni watu ambao huwa wanataniana.
Yeah, of course kutaniana, alafu pia Baba Levo na Ndaro ni watu ambao wametokea one place.
Yes. Yes. Wametokea. Yes.
Kigoma, Kigoma mwisho wa nini?
Yeah. Mwisho wa reli.
Mwisho wa reli.
Yeah.
Da.
Lakini mimi sijaona ubaya wa ile. Of course yes, kwa sababu ni mwanaume kumweka vile ni ubaya, lakini pia mimi nimeona pia sanaa nyingine, japokuwa of course sio nzuri, lakini pia nimeona kumbe kuna mtu anaweza kupitia ujumbe, kupitia ile sanaa aliyotengeneza akafikisha taarifa kwamba mbona kama una mambo fulani hivi ya kina VeeMontana, sio mambo ya kina Official Bango. Of course tunakujua kikao chako ni cha kina Official Bango, lakini haya mambo unayoyaleta bwana kama kina VeeMontana hivi.
Kina V.
Of course bwana, mpaka sasa hivi hatujajua kwamba Mwijaku amereact vipi, lakini pia bwana Ndaro pia niliweza kumcheck mpaka muda huu ameniambia kwamba hajapata kitu yoyote ile kutoka kwa Mwijaku.
Okay.
So tuone kwamba itakuwa vipi, itakuwaje, sijui atapelekana kwa sheria, maana mambo hatujayazoea, you know. So tunaangalia,
Na wakipelekana kwenye sheria pia na yenyewe inaweza ikacost kwa upande wa watu wote.
yes, sana sana Ndaro.
Okay.
Kwa sababu Ndaro yeye ndo ameweka ile picha.
Oh. Okay.
Yes, kwa hiyo yeye ndio itamkosi kwenye sheria.
Lakini aliyetengeneza ni nani? Au hapo haimuhusu aliyetengeneza?
Of course aliyetengeneza bwana, naona hawajamtag, so nadhani kwamba huenda yeye hajataka ajulikane.
Okay.
Tunajua hii kesi tena.
Okay.
Yeye akachukua maokoto kasema usinitaje. Kama kesi malizana nao wewe mwenyewe.
Kwa kauziwa mbuzi kwenye gunia.
Of course yes, bwana mbuzi kwenye gunia ameuziwa, lakini tunaenda mpaka kwenye room number 3.
Da. Yeah. Da.
EP ambayo bado inaendelea kufanya vizuri sana, imekuwa gumzo sana.
One of the biggest day siku ya jana wakati nasafiri kutoka somewhere called Songwe, yeah, Songwe Tanzania.
Yeah. Okay. Yeah.
Wakati nakuja Dodoma, kuna namna fulani hivi nili take time nikawa nimechukua earphones nikawa nimeweka kwenye masikio yangu nikawa nasikiliza Room Number 3.
Yeah. Okay. Nyimbo kali sana.
Kuna nyimbo moja ambayo nilipenda kuimba.
Yeah.
Of course niliimba mara mbili mimi binafsi kwa sababu ilikuwa ni one of the biggest track ambayo pengine kwenye ile EP nzima ile ndo my best track, ile nusu saa.
Yeah. Okay. Ipi hiyo? Nusu saa.
Kuna namna fulani hivi zimechanganywa melodies za zamani mule ndani, unakuwa unaona kwamba this person in writing, acha tu.
Yeah. Yeah, yuko vizuri sana. Yeah, mimi bwana kwenye ile EP ngoma ambayo inanivuruga sana, though power inaenda sana, lakini mimi ya Viola.
Aviola.
Sijui kwa nini. Yaani ile sound ambayo imetumika mule ndani mimi huwaga inanivuruga sana.
Acha basi.
Yeah, yani ni sound fulani hivi ukija mashairi, oh.
Hivi unajua Aviola it means name of a person, si ndio?
Yes. Yes, yeah.
Hivi kwa wewe sasa kama Aviola uliokuwa unaimbiwa mule ndani, hebu sasa just react kama unamjibu sasa, ungemjibuje?
Mimi ambacho ningemjibu bwana, ningemjibu hivi, of course Viola ni ngoma kali, lakini pia sio tu Viola, EP pia ni EP kali kama ambavyo tumeona baadhi ya mastaa ambao wakiendelea kubeng nayo kama Harmonize tulimuona pia ameweza kushare kwenye Insta story yake akionyesha kwamba hii ngoma, hii EP of course ni noma, lakini pia tumemwona mtu kama Billnass, Nenga humo ndani, Aslay pia jana ameweza kusema kwamba yo, hii ngoma bwana humu ndani umeua kichizi.
Okay. Yeah. Billnass. Nenga. Yeah. By then, speaking of watu kuwa wasanii kushare, nimeona kwamba kuna namna fulani hivi wasanii wetu, unajua, nimependa the way ambavyo wamejaribu kusapotiana.
Okay.
Licha ya kwamba sometimes kuna watu wanaweza wakatengeneza beefs hivi na huku ambazo hazina faida, lakini kuna namna fulani hivi nimemuelewa sana, yani nimemuelewa Mbosso na the way ambavyo amejaribu kukaa na watu wengine.
Okay.
Unajua mpaka Harmonize kupost nyimbo yako na kusema kwamba this ni poa, au mtu kama Billnass kupost na kusema hii kitu ni poa.
Yeah. Nenga. Yeah.
Aslay ambaye alikuwepo naye kwenye kundi moja last time, unajua naye kupost na kusema hii kitu
Yeah. Kwenye kundi moja, yes. Kuposti. Rayvanny.
ni one of the biggest thing ambayo tunaweza tukasema kwa Tanzania kuna hatua fulani hivi tumepiga.
Yeah.
Tumepiga hatua sasa hivi kama mtu fulani anaweza kupost ngoma fulani na kutoa shout out, it's one of the best thing ambayo tunaweza tukapongeza wasanii wetu kwa kufanya hivyo.
Yes, na kutoa shout out kwa msanii mwenzie. Yeah. Yeah.
Tunaweza kumpongeza Harmonize, Rayvanny, Marioo. Marioo naye nahisi kuna namna anafanya.
Yeah. So bwana, kwenye trending buzz kibongobongo tumalize hivyo kwa sababu pia time sio rafiki. Mimi naomba tu nikupitishe pale mbele ambapo tunaambiwa bwana Tyler Perry kwenye tuhuma za unyanyasaji wa kingono.
Yeah. Ila imekuwa ngumu sana kwa wasanii wengi, mastaa wengi wa Kimarekani.
Yeah. Masaa, yes.
Kuna muda ikifika tu unashangaa amekuwa kuwa kidogo, unaona kesi.
Yeah. Kesi, yeah. Tumeanza kuona kwa wasanii, this time imehamia kwa mwigizaji huyu hapo Tyler Perry, mwigizaji mkubwa sana.
Kwa waigizaji.
So tutaona kwamba imekuwa vipi though mawakili wake wamesema kwamba no, huyo bwana jamaa yeye mwenyewe ndio alikuwepo kama vile anajipeleka kwa namna moja ama nyingine. So bwana, tukiachana na Tyler, pia mtoto wa Lil Wayne, Lil Nova bwana amesema kwamba baba yake ndio kama kiungo mkubwa kabisa kwenye mziki wa Drake. Without baba yake ambaye ni Lil Wayne bwana, tusingemuona Drake au mafanikio ya Drake tusingeyaona yaliyopo sasa hivi.
Hata kama ni mimi, hata mimi pia nina uwezo wa kumsifia mzazi wangu.
Yeah. Lakini no, tunaona kweli Lil Wayne ana mchango mkubwa sana, sio tu kwa Drake, Nicki Minaj.
Yeah, sure. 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 Since day one wameonekana kwamba wako kama partners na nini vitu kama hizo.
Yes. Yeah.
Mi nimependa the way ambavyo walikuwa wanatengeneza chemistry since last time, unajua.
Yeah.
Nimejaribu kupitia baadhi ya picha ambazo walishai kupiga before nikaona watu kumbe wametoka mbali.
Yeah.
So by then naweza nikasema kwamba mwanae pia ameamua ni kama kumwaibisha sijui.
Amempa maua baba yake kwamba yo, yani anajivunia the way ambavyo baba yake amekifanya.
Anajivunia.
Bwana, ikiwa ni ngoma ambayo pia iliweza kuwatambulisha vizuri kabisa na kuendelea kufanya kuonekana ule muunganiko uliopo kati ya Lil Wayne, Drake na Nicki Minaj, ikiwa ni kombi fulani hivi ambayo ina Wanyamwezi ambayo inafanya vizuri.
Pamoja na Drake. Yeah. Combination fulani.
Bwana, hii hapa ni ngoma yao ambayo inaitwa No Frauds. Hiyo hapo ndio inayofuata, then tukirudi bwana tunaenda kwenye
Tunapita kwanza na comment mbili.
Yeah.
I don't need a...
I don't need that.
Hey, twende say.
Yeah, twende pale ambapo ana rap, twende.
La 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 la. Usiache kuangalia TV wewe.
Of course bwana, hii hapo No Frauds kwake mtu mzima Lil Wayne ambaye yeye ndio kama baba fulani hivi au ni baba mwenyewe OG.
Tuseme ni baba tu.
Yes, wa mziki wa Drake, lakini pia Nicki Minaj.
Sure.
Sio tu mtoto wake ambaye ameweza kusema hivyo, lakini pia hata wao wenyewe Drake, yes, walishasema kwamba Lil Wayne ana mchango mkubwa sana kwao, lakini kitu ambacho pekee kimeongezeka kwamba kumbe kuna time ambayo Lil Wayne huwa kama vile kuna namna ambayo alikuwa anamwandikia mashairi Drake Breeze.
Washai kuzungumzaga last time, yeah. Sure.
Yeah, so bwana, hiyo hapo She Don't Need.
Hivi kuna kile kitabu kile cha nani kilipoteaga, kile cha Lil Wayne, daftari lile.
Yeah. Kitabu gani tena hicho? Yeah.
Imekuwaje?
Kwamba sasa hivi hatuoni yale magoma. That's why unasema kwamba
Sasa hivi siyaoni au ndo imepotea kwa hadi nyimbo zimepotea.
yeah, no, nadhani kuna namna fulani hivi baada ya kumfundisha Drake alivyoondoka, kama vile aliondoka na lile daftari.
Eti?
Kama aliondoka nalo hivi, alafu baada ya kuondoka nalo Kendrick Lamar akalikamata.
Kwa hiyo kumbe alivyoondoka nalo, Drake alivyoondoka nalo akadondosha sehemu.
Yes.
Kwa hiyo Kendrick anyway.
Yeah. Akapita nalo, akakutana na Not Like Us.
Sawa, mimi nipite na comment ambazo umetumia hapa sasa hivi. Kuna huyu anasema niliwahi kumpa milioni 5 mpaka sasa hivi.
Woo!
Huyu mbona muongo huyu?
Kwamba ni nani kwanza huyo?
Hajataja jina.
Ndio maana hajataja jina.
Yaani milioni 5
Ndio maana hajataja jina.
anasema nimeshai kumpa milioni 5 mpaka sasa hivi. Okay, let's make it kwamba kuanzia wameanza mahusiano mpaka sasa hivi au?
Yeah. Unajua kwamba wamedumu kwa muda gani?
Anyway, hiyo pia nayo point. Acha niiandike. Sawa, huyu mwingine anasema mimi hapa ameikoroga koroga. Acha tu. Mimi kutoka Dar es Salaam, jina kidogo amejaza majj mengi.
Okay. Yes.
Mimi nani fulani kutoka Dar es Salaam, naitwa Barance.
Balance. Okay.
Toto zuri Afrika hilo.
Ni wewe umeongeza au ni yeye ndo kaandika hivyo?
Ameandika.
Aha. Yeah.
Kwa hiyo ni mtoto mzuri.
Okay.
Afrika Hero jina YouTube, okay. Kidogo ni kilugha hichi nadhani, tuachane nayo.
Yeah.
Huyu anasema kwa majina naitwa Isau, natokea Dodoma.
Okay. Yep.
Mimi mpenzi wangu nampaga kwa kila wiki 20
Woo. Yeah. 20,000 kwa kila wiki.
kama zawadi.
Sema kuna namna fulani hivi kijana amejitoa sana.
20,000. Kuna namna. Kijana una namna.
Yeah. Huyu mimi nadhani kwa siku hii ya leo kama ndio kasema ukweli hivi.
Wewe ukasema ukweli?
Yeah, 20,000 kwa wiki.
Kwani kwenye kikao tulijadili vipi?
Kwamba 1,000.
Tulijadili kwamba buku ndio
Yeah. Kwa siku.
sio kwa siku. Of course ile tuliweka kwamba kwa mwezi mzima bajeti yake unataka umpe shilingi 1000.
Yeye nadhani aliwasikiliza tu alafu akaenda kuwa snitch. Sema shout out sana wewe ambaye sio mbaya kumpa bibi wako 20,000 kwa wiki, sio mbaya.
20,000. Okay, wewe unapokeaga shilingi ngapi kwa mpenzi wako?
Sio mbaya. Kwa wiki.
Kama zawadi. Yaani ukiachana na zile matumizi sijui madogo madogo, zawadi tu.
Okay. Zawadi kwa mpenzi wangu. Kama sina mpenzi. Mimi sina mpenzi.
Huna mpenzi.
Yes.
Okay.
Na wewe hapo, yule pale yule ambaye namjua, anakupaga shilingi ngapi kwa wiki?
Everyone. Yupi?
Yule ambaye namjua.
Yupi?
Yule ambaye namjua.
Unataka unigombanishe na watu? I'm single. Nimesema I'm single lakini sio, sijamaanisha kwamba niko single in such, ila niko single kwenye baadhi ya situations.
Yeah. Yeah. Upo single kwenye kutoa mkwanja.
Shout out kwa wewe ambaye umetuma text yako sasa hivi.
Yes, huyu hapa pia bwana huku kwangu kuna watu, huyu hapa anasema shout out sana kwenu, the sound iko fire kinoma yani. Okay, sawa.
Hey.
Lakini pia huyu hapa anasema mimi bwana kwa wiki mpenzi wangu waga nampa kama milioni 10.
Shinga
Kwamba huyu ndio yule wa jana.
milioni 10 kwa ajili ya matumizi.
Bwana, sawa, lakini pia
Au tuweke kwamba milioni 10 in such ni zawadi.
ni zawadi, yes.
Hiyo ni IST hiyo unajua. Gari fulani hivi.
Yes, kwa kila wiki ana uwezo wa kwenda kununua IST.
Uwezo fulani hivi wa kurequest.
Bwana sawa, shout out sana kwenu nyie ambao mnaendelea kutuma message, lakini pia wewe ambaye pia utumi message huenda kwamba ulikuwa hujaona namba ya simu iko vipi ya kuweza kutupata bwana, nambari ya simu hiyo hapo inapita kwenye runinga yako, sio mbaya kuweza kupita nayo.
Unaweza ukawatajia kidogo ile.
Yeah. Yes, bwana, nambari ya simu ni 0626 51 86 70. Of course nirudie kwa faida ya wengine ni 0626 51 86, then tunamaliza na 70.
Yeah. Nirudie. 0.
Bwana, ukienda kwenye hiyo hapo namba utakuwa umetisha sana na utakuwepo live na sisi, lakini pia
Baadaye baadaye hivi pia tutawapa nafasi ya kupiga simu.
yes, kupiga simu
Kama wawili tu.
bwana, yes. Lakini pia nikwambie tu kwamba ukiachia mbali hiyo namba ya simu ambayo iko hapo, pia tupo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook, lakini pia na yes kama Sky.
Facebook, Twitter, International TV.
Lakini pia nyie ambao mpo kwenye runinga bwana, good news ni kwamba tunapatikana duniani kote. Wewe cha kufanya tu ni kuwa na kingamuzi chako, yes, cha Azam pale.
Kisimbuzi chako.
Unaenda other channel, then unaenda
Channel namba 22 unakuwa umeshine kinoma. Tena alafu hatuna mambo mengi unajua. Ni 2 2.
Yes, inaanza sifuri mwanzoni.
Yaani 2 0 Ah, okay, kwa kumbe unazingatia hesabu.
22. Yes, lakini pia kwa wale wa Star Times hatujawaacha kwa sababu pia tunapatikana huko Star Times channel number
Yeah. 111.
Yes, mtakuwa mmetisha sana.
Yeah.
10 mpaka 12 waga sisi wa The Sound tunaingia VEE_MONTANA. Leo hii niko na official Bango bwana, mpaka baada fulani hivi tutakisongesha na vitu kaa hizo.
Hey.
Bwana, playlist leo hii nyuma ya behind the camera amekamatia Frankie Freezy ambaye yeye bwana Freezy.
Ah. Yeah. Frankie. Na ukiingia kule kwenye kuchanganya changanya mavile kuna mtani wangu mmoja bana.
Yeah.
Unajua kuna wale watu ambao ukiwasikiliza yani afu ukisikia majina yao, Side huyo, Side huyo. By the way, shout out Side ambaye yuko nyuma ya kuchanganya changanya picha hapo.
Yeah.
Shout out pia kwa Frank ambaye umehakikisha kwamba sisi tunaonekana kwa ung'avu fulani hivi mkali sana, au sio?
Yeah, yes.
Yeah, twenzetu playlist.
Kwenye playlist then tukirudi. Yeah, tunaenda kwenye playlist fulani hivi leo Jumatano.
Hivi
Kanibal kutoka Alo, nacheka kwa dharau, nawapandisha na washusha kama, nacheka kwa dharau, nawapandisha na washusha kama. Mjini akili nguvu, nenda shamba ukalime, uone wenzako wajanja kina Sniper Montana, silaha pesa, mambo visu mwisho tarime, watu wanashusha madorime, kamanda usinipeleke ndakupa buku tano, sekeseke lote kwa pafuta, ketekete tulikuwa mtu tano, sambona naisha mwenyewe. Mwanamke, mwanamke, mwanaume, mwanaume, furusi, mwanamke, mwanamke, mwanaume, mwanaume, nacheka kwa dharau, nawapandisha na washusha kama, nacheka kwa dharau, nawapandisha na washusha kama. Yeah, akimwaga mboga mwaga ugali, bado poa. Akikuchiti mlipizie, bado poa. Akileta mbwai leta mbwai, bado poa. Kwani vipi, kwani vipi, kwani vipi, bado poa. We ukui mpaka leo bado nalilia mapenzi, we makuzi, michezo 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 yo. Mwanamke, mwanamke, mwanaume, mwanaume, furusi, mwanamke, mwanamke.
We.
Kama Pitbull fulani hivi.
Kama naingia? Ah, okay, kumbe naingia.
Umeingia lakini sio sana.
Raga. Ah, sasa mbona unanikatisha tamaa tena?
Sio sana. Sasa unataka tena uingie tena.
Ah, sasa si ndo nilikuwa nataka nijaribu kuingia kwenye mfumo. Unajua kuingia kwenye mfumo nako ni vizuri.
Yeah.
Like raga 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 raksho. You da. Sasa hapo sasa unajua lugha kidogo. Labda ni raga raga.
Bwana sawa, hiyo hapo ngoma inaitwa Option, ngoma ambayo ya Pitbull akiwa na mtoto wa Bob Marley, marehemu Bob Marley.
Bob Marley. Yeah.
Hamna kitu kizuri sana kama venye ambavyo mzazi wako alikuwa anakifanya. Imefika time ameenda mbele za haki, then kuna kijana anajitokeza, binti anajitokeza, then anakuja na yeye kuendeleza alipoishia mshua wake na vitu kama hivyo, au sio?
Ameenda then. Yeah, sure. Lazima fulani hivi, unajua mshua kama mshua tunatakiwa na yeye tumpe kipaumbele.
Okay.
Kama mama ukimpa kipaumbele basi na mshua tumpe kipaumbele. Ndo kama hivyo sasa unaona Stefan ameamua kupita.
Yeah.
Japo kuna namna fulani hivi comments za watu zinaweza zikasema kwamba mbona sio reggae, lakini kwani si amepita nako?
Yeah, lakini ni reggae fulani hivi.
Kametulia fulani hivi. Mtu anaweza akakwambia kwamba sio reggae in terms of kwamba the way ambavyo kuna beat imegonga.
Yes. Okay.
Unajua reggae ilikuwa inagonga hapo kwamba ni ta ta, kwamba raga raga.
Ta.
Sasa kuna sehemu ambapo ukilinganisha na ile melody unajua mbona kama sio reggae lakini ni reggae. Twenzetu.
Yeah, bwana sawa, hiyo hapo reggae ya kwake Pitbull as I told you, lakini pia niendelee tu kukukumbusha kwamba tarehe 20 mwezi wa 6 ambalo lina happen pale Royal sehemu fulani hivi ambayo anaendaga Wanyamwezi sana, na ukiona show ya Jide Komando, unadhani una feel energy.
Yeah. Kuna jambo. Village. Alafu hamna kitu kizuri sasa.
Yeah.
Unajua sasa hivi tunaongozwa na mama.
Yep. Ehe, mama. Okay.
Alafu sasa unaenda tena kwenye show ya mama.
Mama wa mziki wa Tanzania, Bongo Flava.
Kitu fulani hivi.
Yeah, amazing sana.
History na chemistry fulani hivi inakuwa imetengenezwa.
Yeah. Yeah.
Sasa kama unatamani kuwa na wewe mmoja kati ya watu ambao wataweka history.
Okay.
Pale kwa panaitwaje?
Royal Village.
Royal Village, yeah.
Yes.
Royal Village.
Yeah.
Kama unatamani kuweka historia wewe pamoja na Royal Village pamoja na Jide, kuna namna fulani hivi ambavyo tunakualika sasa.
Okay.
Jumamosi hii weekend.
Yes, weekend tarehe 20 mwezi wa 6. Ijumaa, I mean Ijumaa.
Ijumaa, yeah, Ijumaa.
Yes, mwanzo fulani vya weekend.
Kuna namna fulani hivi unaenda unakaa VIP, unakaa kuna VIP na kuna VVIP.
Yeah. Yes. Kwa shilingi 50,000 tu. VVIP shilingi 100,000, lakini regular wale 20,000 fulani hivi.
Sasa kuna wanangu ambao mimi nawajua.
Sio mbaya. Okay.
Kina Side.
Kina Side.
Yeah, kina Side.
Kina Kenny wapo. Kina Kenny.
Kina Side, kina Kenny. Unajua alafu Kenny ni mtu ambaye anapenda kukaa VIP sana. Lakini Kenny akikaga VIP waga hakai atulie.
Yeah.
Lazima tu atakuja kule regular kuja kunifuata.
Kule.
Haina no.
Alafu kuna kina Ibratoshi wale VVIP waga unawahusu sana.
Wale wakishakaaga na suti zao unajua, ila hawatavaa suti mimi naamini.
Yeah. Of course, nikwambie tu kwamba live tutakuwepo pia The Sound, lakini pia na crew nzima ya Sky TV tutakuwepo pale mwanzo mpaka mwisho wa event ambavyo itakuwa.
Yeah. Mwisho.
Lakini pia hope kwamba kitabu kile ambacho kiliweza kuzinduliwa Dar es Salaam na Jide this time kinakuja Dodoma Tanzania.
Yeah.
So uwe wa kwanza kufika pale ili uweze kujua kwamba kitabu hiko kinahusiana na vitu gani na vipi. Huwezi jua kwenye VVIP, huenda pia ukapata na kitabu chako cha Jide ukaja nacho.
Ukaondoka na wewe na
So nikwambie tu kwamba tiketi sasa hivi bado zipo, so hujachelewa wala nini. Ijumaa sisi wenyewe tukishatoka kwenye show then tunaenda pale Village.
Utanikuta nimevaa msuti fulani hivi. Unajua mimi napendaga sana kwenda kwenye hizi event nikiwa nimevaa suti.
Yep. Okay.
Kwa hiyo kuna suti fulani hivi nimemwambia mzee wangu aniwekee. Afu unajua hamna kitu kizuri. Tuko hapa tunamsifia baba. Mimi mwenyewe nimemwambia mzee wangu, mzee, fanya jambo.
Yeah. Sema umenishangaza. Umemwambia mzee wakati unaitwa
Bango.
No, nimeona pale Mama Boy. Alafu umemwambia mzee.
Okay.
Anyways, bwana tuende kwenye tangazo then tukirudi bwana tunarudi kwenye The Sound Table. Na siku hii ya leo kwenye The Sound Table kama ilivyokuwa juzi pia leo bwana ni mwendelezo wa interview kali kabisa ambayo tuliweza kuifanya na mwanadada na msanii wa Dodoma anaitwa Aya.
Yeah.
So tunaenda kwenye mapumziko then tukirudi tukitoka kwenye mapumziko direct tunadondoka kwenye The Sound Table na Aya.
Unajua kuna namna fulani yani sisi tunakupa chuma juu ya chuma.
Chuma?
Usitoke mbele ya TV yako right now. Yeah.
Yeah.
The Sound. Sky TV.